Na mtazamaji wa Uhondo TV, namna hiyo basi tunaendelea kukuletea yale yaliyo bora na yaliyojiri kunako katika rubaa za kimichezo. Langu jina The Sport Lady Debora binti wa Munisi, niko naye Emmanuel Charles. Kubwa zaidi ni taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo ni kuhusiana na taarifa za tuzo za mwezi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kiungo wa timu ya Young Africans Faisal Salum amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba wa Ligi Kuu ya NBC, huku kocha mkuu wa timu ya Namungo FC Hanur Janza akiibuka kocha bora wa mwezi huo. Kikao cha kamati ya tuzo za TFF kilichokutana Dar es Salaam mwishoni mwa wiki iliyopita kilimchagua Faisal baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwa mwezi Septemba na kutoa mchango mkubwa kwa klabu ya Yanga ikiwa ni pamoja na kufunga mabao mawili. Faisal aliwashinda Moses Phiri wa Simba Sport Club na Reliant Lusajo wa Namungo FC. Kwa upande wake Hana Janza aliwashinda Chazi Mkwasa wa Ruvu Shooting na Thierry Hitimana wa KMC FC. Kwa mwezi huo Namungo ikifunga bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting, pia ikaifunga Coastal Union bao 1-0. Kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Majali wa Lindi kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Septemba kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. Na taarifa hii bwana imetoka Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, tarehe 10 Oktoba 2022. Emmanuel, tunaona kuna taarifa hii bana, kiungo wa timu ya Young Africans Faisal Salum amechaguliwa kuwa mchezaji bora kwa mwezi Septemba. Hii unaizungumziaje?
Faisal Salum kwenye kiwango bora sana akiwa na Yanga. Yanga ikicheza mechi mbili kwa mwezi uliopita, ilicheza dhidi ya Mtibwa Sugar ikishinda bao 3-0, na kabla ya hapo ilicheza na Azam FC na kushinda na kutoa sare bao 2-2 kwenye mchezo ule, kwenye mchezo ambao Faisal alikuwa na mchango mkubwa kwa upande wa Dar es Salaam Africans akionyesha kiwango kizuri na akifunga mabao yote mawili na akifunga mabao bora yote ikiwa ni mashuti yake ambayo aliyapiga nje ya box, nje ya 18, na katika mchezo ambao ulikuwa ni muhimu na ulikuwa ni mchezo ambao wenye pressure kubwa. Kwa hiyo mchezo huo na usaidizi wake kwa Yanga umechangia zaidi ye kuweza kupata tuzo hiyo kutoka TFF, ikiwa ni mwendelezo wa zile tuzo ambazo zinatolewa kila mwezi, akimshinda Moses Phiri ambaye amecheza mechi mbili naye pia akicheza mechi dhidi ya KMC na akifunga bao moja kwenye mechi ambayo ilikuwa ni sare ya bao 2-2. Akicheza pia dhidi ya Tanzania Prisons ambapo mechi hiyo hakufunga, Jonas Mkude ndiye ambaye alifunga kwa upande wa Simba. Kwa hiyo mechi hizo na tathmini hiyo imetosha kabisa kwake yeye kuweza kuibuka na kinyang'anyiro hicho kutokana na aina kwanza ya mechi ambayo alicheza, lakini pia aina ya magoli ambayo alifunga, lakini aina ya mchango ambao alitoa kwenye timu yake kutokana na kiwango ambacho alikionyesha kwenye mechi dhidi ya Azam. Lakini aina ya mechi pia ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo mechi hiyo kipima uzani kuchukua mechi ya Yanga na Azam, ukubwa wa mechi ya Yanga na Azam na mchezaji kufanya vizuri kwenye mechi ile, uwezo ukachukua ukubwa wa mechi ya Simba na KMC na mchezaji kufanya vizuri kwenye mechi ile, basi ukampa mchezaji ambaye amefanya vizuri kwenye mechi dhidi ya KMC, hapo utakuwa unakosea kwa sababu tension ya mechi ya Yanga na Azam ni tofauti na tension ya Simba na KMC, ama Simba anapokutana timu zingine tofauti labda na Azam. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo imemfanya Faisal kuchukua tuzo hiyo. Lakini pia ukiachana Moses Phiri, Reliant Lusajo ambaye pia mechi mbili ambazo amecheza mwezi wa 9 ikiwa ni pamoja na Coastal Union wakishinda bao 1-0 na dhidi ya Ruvu Shooting, na yeye pia akihusika kwenye mabao ambayo ameyafunga kwenye hizo mechi. Kwa hiyo naona kwa kiasi gani ambavyo amekuwa na mchango mkubwa, lakini haijatosha yeye kuweza kumshinda Faisal Salum ambaye amekuwa na kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo narudi pale pale kwenye aina mabao ambayo amefunga, eneo ambalo anacheza yeye si striker. Ukiangalia Faisal yeye ni kiungo mshambuliaji akiwashinda hawa ambao ni striker. Reliant Lusajo ni mshambuliaji na Moses Phiri ni anasimama kama mshambuliaji, lakini yeye ni kiungo. Kwa hiyo sifa mojawapo ya kwamba amefanya kitu kikubwa zaidi ya ambacho striker anatakiwa kukifanya, ndio maana amepata tuzo hiyo. Kwa hiyo ukiangalia maana Faisal yeye ni kiungo na amefunga mabao mawili akiwa si striker ukiangalia, na ameonyesha zaidi ambacho striker anatakiwa kukionyesha.
Kwa hiyo maana yake hiyo imempa sifa ya kuweza kuwashinda Lusajo pamoja na Moses Phiri. Lakini kwa upande wa kocha Anu Janza, yeye mechi mbili akishinda, akiwa na Namungo FC akiwa hajafungwa kwenye mwezi Septemba katika mechi mbili ambazo amecheza, akiwa dhidi ya Ruvu Shooting na kabla hapo dhidi ya Coastal Union, zote akishinda na timu yake ikiwa kwenye kiwango bora kweli kweli. Kwa hiyo hiyo imetosha kabisa yeye kuweza kuibuka na ushindi huo kwenye kinyang'anyiro hicho cha tuzo za kocha bora wa mwezi. Lakini kwa upande wa meneja uwanja, upande wa uwanja wa Lindi Majaliwa, nafikiri sijajua kigezo gani kikubwa, lakini ukiangalia kwa mfano mechi dhidi ya Ruvu Shooting ambayo ilichezwa pale na ambayo uwanja ulizinduliwa ilikuwa ni Septemba mwezi wa 9, na ndo siku ambayo uwanja ulizinduliwa pale na ikachezwa mechi saa 2 za usiku, Namungo akacheza dhidi ya Ruvu Shooting. Ndo kwanza uwanja ulikuwa umeanza kutumika, yani ndo kwanza umefunguliwa, manake umetoka kukabidhiwa. Manager manake anapokabidhiwa uwanja, yeye anaanza kazi kulinda uwanja pale ambapo kila kitu kinakuwa kimekamilika. Amekabidhiwa uwanja ukiwa umetoka mikononi mwa wakandarasi ambao ni watengenezaji wa uwanja, akiwa umetoka mikononi mwa watu ambao wanatengeneza uwanja. Kwa hiyo yeye kwa sehemu ya watu waliohusika kuutunza uwanja, mimi kwangu bado haijatosha kwa mwezi wa Septemba. Labda tungempima kwa mwezi wa 10 kuona je nini ambacho amekifanya. Ukiangalia Namungo dhidi ya Shooting, mechi ambayo wametumia katika uwanja ule, mechi moja ndo ambayo mpaka sasa wakiwa wametumia katika uwanja ule wa Majaliwa Stadium. Si kuona sababu ya kuweza kumpa yeye kuwa meneja bora wa uwanja, ili hali uwanja ndo kwanza umetoka kukabidhiwa ukiwa umetoka mikononi mwa watu wengine. Kwa hiyo yeye kazi kubwa bado sijaanza kuiona kuweza kufanya kuplay part katika kuhakikisha kwamba uwanja unaendelea kuwa kwenye matunzo bora zaidi. Angetakiwa kupewa muda na kuweza kupewa tuzo hiyo. Lakini kiujumla
Turudi hapa, labda karata yako unairusha kwa meneja yupi bora wa uwanja? Kwa sababu umesema inawezekana labda ni kwa sababu imetoka kwenye mikono ya wakandarasi. Je, wewe karata yako ungeirusha kwa meneja yupi ambaye unaona kwamba alifanya kitu bora uwanja kuonekana uko vizuri zaidi?
ukiangalia nadhani ya mwezi Agosti alipewa kocha wa manager wa uwanja wa Liti Stadium kule Singida, uwanja ambao wanautumia Singida Big Stars. Lakini pia nafikiri uwanja wa Ihefu sijui kama ameshapewa, lakini nao pia asingepewa kwa sababu umetoka kwenye kufungiwa na ndo kwanza umeruhusiwa. Uwanja mwingine Azam Complex, nafikiri manager wa uwanja wa Azam alitakiwa kupewa hii tuzo kwa kipindi hiki, ukiachana aliyeshapewa wa Singida Big Stars, labda kwa balance kwamba asingepewa yeye tena, lakini kiuhalisia ameendelea kuutunza uwanja kuweka bora. Kwa hiyo kama mtu anaendelea kufanya uwanja kuwa bora na kuwa mzuri katika mng'ao ule ule na uzuri ule ule na bora ule ule, maanake unaendelea kumpa, kwa sababu bado anaendelea kuonesha ubora, challenge has party. Lakini challenge nafikiri ni ambaye anaweza kumchallenge Liti ni Azam Complex Chamazi. Meneja wa uwanja wa Azam alitakiwa kupewa hii tuzo, ukiachana meneja wa uwanja ambaye amepewa hivi sasa ukiwa ndo kwanza uwanja mpya.
Kabla hatujahitimisha, ni upi mtazamo wako katika hili?
Kwanza tuzo imezingatia kile ambacho watu wamekionesha. Nimekwambia kwamba kwenye upande wa kocha na kwenye upande wa wachezaji, kwa maana Faisal ambaye amechukua tuzo hiyo, wote wamestahili, lakini kwa manager amestahili, lakini kwangu mimi si kwa asilimia nyingi sana ambazo ningeweza kumpa chaguo la kwamba yeye anastahili kuwa meneja bora wa uwanja. Kwa hiyo kiujumla ni mwendelezo mzuri na kile ambacho kinaendelea kufanyika kinawapa hamasa wachezaji kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kuonesha kile ambacho ni bora kwao.
Na mtazamaji, na hii ikiwa ni Uhondo Michezoni Update ndani ya Uhondo TV, tukikuletea update mbalimbali ambazo zimejiri na kuchomoza katika duru za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kutoa mawazo yako na mchango wako kwa kila ambacho tunakuletea. Langu jina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi, nilikuwa naye Emmanuel Chazi. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Uhondo TV.